Waamuzi ni wale wale wanaochezesha ligi kuu, wamechezesha Yanga, wamechezesha na kila kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa mfano, nikupe mfano, na kila siku hapa nasema kama Yanga hana imani na TFF, hana imani na bodi ya ligi, why participating in the league?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Una imani, unacheza na ligi, ndio hao wanasimamia.
Na michezo mingine unacheza.
Anailalamikia Simba ni Yanga, ukichunguza sana na utakuta kwa mfano Simba anacheza na Berkane, lakini Yanga ndio ameshupaa, utafikiri mchezo wa kwake.
Ndio. Ukichunguza sana. Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Yaani pilipili ya shamba inamuasha
Hata ambaye yuko nyumbani. Umeona Simba anacheza na Berkane, lakini anayehangaika sana ni Yanga Afrika.
ndio. Ndio.
Kwa ni faida kwa Singida, lakini inaweza kuwa vile vile ni hasara kwa Singida.
Ndio. Okay.
Yeah. Yaani
Kwa nini iwe hasara kwa Singida na iwe faida kwa Simba?
faida kwa Simba ni kwamba mchezaji kazi yake ni kucheza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anavyocheza sana, kwa mchezaji aliyejiandaa vizuri ndivyo anavyozidi kuwa imara zaidi.
Ndio. Ndio. Okay.
Hii swala la kuchoka ni kwa mtu anayemtazama mchezaji kinyume na kazi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye kazi yake ni kucheza,
Ndio.
anapocheza mechi nyingi anaimarika sana, ili mradi tu upewe masaa yale yanayokubalika kitaalamu kutoka mechi moja hadi nyingine.
Ndio. Kwenda nyingine.
Lakini kama yale masaa yanayokubalika kitaalamu hayatimii, hapo utakuwa anakwenda, yani hizi mechi zinakwenda kinyume na utaratibu uliokubalika
Ndio. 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 Okay.
kitaalamu. Labda niwasaidie watu kutoka mechi moja mpaka mechi nyingine, kitaalamu wanavyoshauri wataalamu wa shirikisho la soka la dunia, shirikisho la soka la Afrika na TFF na watu wote weledi wa mpira, ni masaa 72.
Ndio. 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 FIFA. CAF. Ndio, ndio. Ambaye ni sawa sawa na siku tatu.
Baada ya masaa 72, mchezaji ambaye amejiandaa kuwa tayari kwa msimu hakuna shida.
Ndio. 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 Okay.
Lakini ikiwa chini ya hapo, unamuoverwork,
Ndio. Atashindwa kufanya atashindwa kuonyesha ufanisi pale.
atashindwa kufanya yale mambo ya ufanisi. Yes. Lakini kama umempa masaa 72 kutoka mechi moja hadi nyingine, mchezaji anapiga msimu mzima kwa sababu kajiandaa kwa msimu.
Ndio. Ndio. Lakini wameonekana pia ndani ya uwanja wanacheza kwa pressure, nje ya uwanja wanacheza kwa pressure. Kaduguda, tumeshuhudia michezo kadha benchi la ufundi la Simba likilimwa kadi. Tumeona imekuwa ni kawaida, kama sio kwa kocha Fadlu basi kwa benchi la ufundi wanapewa sana kadi za njano. Wanaonekana ndani wana pressure na nje pale kwenye technical bench napo kuna pressure. Hii style ya benchi la ufundi la Simba kulimwa kadi mara kwa mara, ni wazi kwamba benchi la ufundi la Simba Sports halina nidhamu nzuri, Ama ni kwamba wanahemewa na maamuzi, wanashindwa kuwa wapole.
Unajua Makoa, mpira ni kazi.
Ndio. Yes.
Mpira wa sasa hivi ni zaidi ya burudani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama kwenye kazi hakuwezi kukosa matatizo, umesikia?
Okay.
Na ndiyo maana watu wanataka kwenda kwenye training ili kujiandaa.
Ndio. Ndio.
Sasa yale matayarisho ndio yanaondoa mapungufu yaliyoonekana kwenye mechi moja kwenda kwenye mechi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kama umepata muda wa kutosha wa kujiandaa, sina hakika hiki kimuhemue kinatoka wapi.
Ndio. Ndio. Sasa mbona wanapewa sana kadi viongozi wa Simba pale kwenye benchi? Kule Morocco wamepewa, Zanzibar wamepewa, juzi hapa kwenye mechi ya Singida wamepewa kadi. Imekuwa kila mechi wanapewa kadi. Unajua paka benchi la ufundi mtu analimwa kadi, ujue sio jambo la kawaida KADUGUDA. Wana shida gani hawa viongozi wa benchi la ufundi la Simba?
Sio jambo kwenye mpira unaweza ukawa hukuridhika na maamuzi ya mwamuzi au ya waamuzi.
Ndio. Ndio. Ya mwamuzi. Ndio. Ndio.
Maana mwamuzi sio mmoja.
Ndio. Waamuzi.
Unaweza wewe kwa maana ya uelewa wako na jinsi unavyoangalia mchezo, kuna mahala ambapo naona mwamuzi amepotoka.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo huwezi kibinadamu kafurahi, lazima utasema.
Na sasa kwa nini umwambie mtu ukweli achukie?
Akupe kadi.
Yeah.
Yaani mtu mimi nawezaje kukwambia Kaduguda, wewe bana ni mtu mzima, ulivyovaa suruali hiyo sio sawa, waachie vijana, pandisha nguo mzee wangu, wewe ukanipiga.
Ndio. Na inawezekana kwa sababu gani?
Inawezekanaje? Ndio.
Binadamu tungekuwa tunatosha muda, ningekupa hadithi.
Wewe leta hadithi mzee wangu.
Ningekupa hadithi ya Dr.
Ndio.
Oyenus.
Ndio.
Dr. Oyenus ni Mnigeria.
Okay.
Alipewa udaktari wa falsafa kwa wizi.
Ndio. Ndio.
Ye ni mwizi, mwizi stadi,
Akapewa mwizi mbobevu.
mbobevu, gwiji wa wizi.
Gwiji. Ndio, yes.
Sasa watu wakampa udaktari wa falsafa katika wizi.
Wakamtunuku.
Wakamtunuku udokta mbobevu.
Wakampa udokta. We ni mwizi mbobevu. Gwiji kabisa wewe.
Sasa Dr. Oyenus anakwambia a human being is a creature who refused to be what he ought to be, and his refusal led to the destruction not only of himself but of even the others.
Ndio. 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 Haya, tuletee Kiswahili sasa kwa faida yangu na yule msikilizaji wangu ambaye yuko huko wapi huko sijui ananisikia sasa.
Sasa Dr. Oyenus anakwambiaje?
Ndio.
Binadamu ni kiumbe ambaye ameshindwa kufuata jinsi Mungu alivyomuumba ili awe, na kukataa kwake kumesababisha madhara, na sio kwake peke yake, na hata kwa wengine katika jamii.
Ndio. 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 Okay.
Yes.
Kaduguda hivi ndio.
Kwa hiyo referee ni kitu kidogo, ni mtu mmoja kwenye mchezo, lakini majukumu yake aidha yanaweza yakaharibu mchezo au yakaufanya mchezo uishe kwa salama na amani, kwa sababu kuna sheria zinazotakiwa zifuatwe ili mechi ichezwe kwa mujibu wa sheria.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa referee kama hawezi kusimamia sheria 17 za mpira, kuna shida.
Ndio. Ndio. Na wanazisomea na ndio maana wanatakiwa kuzitafsiri, wanawekwa pale kwa sababu watu wana imani wao ndo wanajua namna ya kuzitafsiri.
Yes.
Lakini makelele yamekuwa yakipigwa sana kwa Simba Sports Club. Inaonekana kwamba wazi wazi kwenye michezo yake Simba anayocheza waamuzi wanakuwa wanaibeba sana Simba Sports Club. Hilo Kaduguda unakubaliana nalo kwamba waamuzi wanateleza kwenye mechi za Simba tu? Ni wazi wazi watu wanasema kwamba ni mbereko, wengine ndio wanaenda mbali, wanakuwa wanasema labda Rose Muhando FC, Mama ni Bebe, vyovyote vile.
Sasa ngoja nikwambie, ndio maana nimekwambia binadamu ni kiumbe ambaye amekataa kuwa jinsi alivyokuwa.
Ndio. Ndio. Okay.
Na ukichunguza sana, huyu anailalamikia Simba ni Yanga.
Ndio. Ukichunguza sana.
Ukichunguza sana.
Ndio.
Na utakuta kwa mfano Simba anacheza na Berkane, lakini Yanga ndio ameshupaa, utafikiri mchezo wa kwake.
Ndio.
Kwa nini?
Yaani pilipili ya shamba inamuasha
Hata ambaye yuko nyumbani. Umeona Simba anacheza na Berkane, lakini anayehangaika sana ni Yanga Afrika.
ndio. Ndio.
Kwa nini? Ndio anakuja Dr. Oyenus. Na hawezi kubebwa peke yake. Kwa nini?
Kwa unataka abebwe na nani?
Kwa sababu waamuzi ni wale wale wanaochezesha ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Wamechezesha Yanga, wamechezesha na kila kitu.
Ndio.
Ni kwa mfano, nikupe mfano, na kila siku hapa nasema kama Yanga hana imani na TFF, hana imani na bodi ya ligi, why participating in the league?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini? Huna imani, unacheza na ligi ndio hao wanasimamia, na huna imani nao wale wale.
Na michezo mingine unacheza na waamuzi ni wale wale.
Sasa manake nikatoa mfano kwamba kama huna imani na mwanamke na unaendelea kuishi naye, tena sio nyumba moja, chumba kimoja kimoja moja, basi utakuwa una matatizo wewe.
Kitanda, shuka,